A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukajifunze faida ya kuzisoma sura hizi mbili, Suratul Falaq pamoja na Assuratun Nas, yani qul a'udhu birabbil falaq pamoja na qul a'udhu birabbin nas. Nini faida ya kuzisoma sura hizi na unafaidika na nini endapo utazitumia sura hizi katika kuzisoma? Lakini kabla ya kuendelea na darasa letu hili, ninaomba nikuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika darasa letu hili, hebu nenda kabonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uendelee kuwa ni miongoni mwa waliojiunga na darasa letu na kuendelea kupata faida kubwa katika darasa letu hili ambalo tumekuwa tukiliendesha kila siku. Lakini pia tukiwa tunaendelea na Suratu Al-Falaq pamoja na Suratu Nas, pia naomba nitoe tangazo. Tangazo ambalo ninalolileta kwenu ni kwamba rasmi tunaanza kuchambua majina ya kila mmoja baada ya kusikiliza maombi ya watu ambao wamekuwa wakiomba na kusema kwamba tunaomba utufafanulie ni njia gani zinazotumika kuweza kulijua jina hili lina uzito gani. Yaani mfano labda jina labda Ar-Rahmani, mathalani Rahmani, ile re mim alafu mpaka kupata Ar-Rahmani, tuchukue re ni 200, mimu ni 40, kwa hiyo tunapata Rahma 240. Kuna alif pale Rahma, kuna alif, kwa hiyo tunapata 241. Nuni ni 50, kwa hiyo tunapata 291. Kwa hiyo Ar-Rahmani ni 291. Sasa watu wanataka kujua unafanyaje? Jibu ni kwamba unatumia abjadi, hurufu al-abjadiyya. Kwa hiyo ukitumia herufi za abjadi unaweza kupata haya mahesabu. Na herufi za abjadi insha Allah tutakuja kuzifundisha. Ila leo nataka niwaambie kwamba tuna mpango wa kuanza kuchambua majina yote. Naamini kabisa hatuwezi tukalichambua kila jina la mtu, hatuwezi tukalichambua kwamba lina uzito gani. Tuna mfumo ule tunataka tukuchambulie kwamba wewe jina lako lina uzito gani, na kupitia jina lako unatakiwa usomewe sura gani ambayo sura hiyo inaweza ikafungua mambo yako, na sura hiyo isomwe mara ngapi kulingana na uzani wa urefu wa jina lako au kulingana na herufi za jina lako usomewe mara ngapi. Hii elimu tumekuwa tukipigia kelele mara nyingi, lakini tutaisomesha, lakini pia tutakuwa tukiwasaidia watu wapate kujua kwamba mtu ajue jina lake yeye linaendana na sura gani miongoni mwa sura zilizokuwa ndani ya Qur'ani, liwe la Kiislamu, liwe la Kikristo, liwe la Kibuza, la Kishington, la Kijudaism, la kiaina yoyote ya dini yoyote, la Kihindi, sio la kitu gani. Tunasema kwamba majina yote majina yanazo sura zake ndani ya Qur'ani. Leo hata ukitaka mfano, kama unataka kumtakasa hata kiumbe tu unataka kukitakasa, basi jina lake pia lipo katika Qur'ani. Yaani kiumbe kama mdudu au kiumbe kama kitu fulani, jina lake linapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana ndani ya Qur'ani, majina yote yanapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo basi tunachotaka kukifanya ni kwamba tunatoa ilmu ya majina ndani, tunatoa ufafanuzi wa kila jina la mtu katika mifumo ya hizi al-abjadi. Hicho ndicho kitu tunachokwenda kukifanya. Tutakufafanulia kwamba jina lako wewe unatakiwa usomewe sura gani katika Qur'ani. Na naomba ifahamike wazi ya kwamba watu wengi wamekuwa wanatibiwa hawaponi. Mtu anahangaika kusini na kaskazini, mashariki na magharibi, pote anataabika, anatibiwa haponi. Kumbe huyu mtu tiba yake imefungamanishwa katika funguo yake. Yaani huyu mtu ana funguo, kashapigwa kufuli, hawezi kufunguka huyu mpaka itumike funguo. Na ile funguo inayokwenda kutumika pale ni funguo ya kisomo chake, lakini hajui kisomo chake ni kisomo gani. Nataka nikwambieni, duniani kila binadamu anacho kisomo chake kwa mujibu wa Qur'an. Kila binadamu, awe Mkristo au Muislamu, anayo sura yake ndani ya Qur'ani, ambako hiyo sura ikitumika huyo mtu kusomewa, basi ndio inakuwa sura yake ya siri inayoweza kutakasa mambo yake na kufungua mambo yake na kumweka huru, safi na salama, akawa yuko vizuri. Lakini swali la kujiuliza, utaijuaje ile sura yako? Kwamba mimi sura yangu ni Surati Nas, au sura yangu mimi ni Suratul Baqara, au Muzammil ndiyo sura yangu. Utajuaje kwamba wewe ufunguzi wako wa mambo yako umefungamanishwa katika sura fulani? Hii ni elimu mpya ambayo ipo kwenye vitabu, lakini wengi wao hawaitumii, wengi wao hawaifundishi, wanabaki kuwa ni siri yao. Sasa sisi hizi siri tunakwenda kuzitoa biidhnillahi lkarim. Tumekuwa ni watu wa mwanzo kuweza kufundisha siri mbalimbali za watu ambao wamekuwa wakizificha, hawataki zijulikane. Sisi tunadhidhihirisha ili kila mtu apate kuzijua na kila mtu apate kuzitumia, ili mradi iwe ni thawabu kwetu sisi insha Allah biidhnillahi lkarim. Sasa insha Allah baada ya klipu hii tutakachokwenda kufuata, klipu itakayofuata tutaanza na majina matatu au matano tutayachambua. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayekuwa ana jina lake katika hayo majina, basi atakuwa amehusika. Yoyote ambaye atakayekuwa ana jina lake katika majina hayo ambayo tutakayokuwa tumeyachambua, basi mtu huyu atakuwa amehusika katika majina haya insha Allah biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo tutaenda kuchambua majina matano ambayo majina haya yana kisomo chake cha ndani ya Qur'ani. Endapo yakitumika vizuri, sahali itaweza kupatikana vizuri kabisa na salama. Sasa basi, hebu moja kwa moja tuende moja kwa moja, tunakwenda kujifunza sasa. Tunaingia katika kuendelea kujifunza hizi surat Almuwaidhatain. Sura hizi tunaziita sura za Almuwaidhataini, yani Suratul Falaq pamoja na Suratun Nas. Sura hizi faida yake ni ipi? Ni sura ndogo sana ambazo si zingine bali ni zile qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Ya pili, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Hizi ni sura mbili ambazo sura hizi mbili ni sura zenye faida kubwa sana. Sasa hebu tupate kwanza haya maelezo. Ni kwamba kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa wanawachuoni ni kwamba inaelezwa kuwa sura mbili hizi kwanza kabisa zilishuka zikiwa ziko pamoja, na ulamaa wanaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye aliwahi kulogwa, alirogwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa unaweza ukajiuliza kwa nini mtume alilogwa na kwa nini Mungu hakumlinda mtume akamwacha mtume wake alogwe? Jibu ni kwamba Mungu wakati mwingine huwa anayaacha mambo yatokee ili iwe ni mafunzo kwa binadamu. Kwa kulogwa kwa mtume limekuja kuwa ni funzo kwetu sisi. Kwa hiyo mtume alirogwa na wachawi wa Kiyahudi, tena kwa kutumia nywele zake Na kisha uchawi ule wakautumbukiza kwenye kisima ndani kabisa, chini ya kisima, kisima cha Banu Quraidha, ndipo kilikwenda kutumbukizwa nywele za Mtume pamoja na kucha za Mtume. Na aliyewapa zile nywele hao wachawi kuweza kuyafanya hayo alikuwa ni nani? Huyo aliyewapa hizo nywele alikuwa ni bwana mmoja akiitwa Labidi bin Aswam, anayetokana na kabila la Bani Zuraikh. Huyu ndio aliweza kuzipata nywele za Mtume. Mtume baada ya kufanyiwa vile aliumwa sana, aliumwa sana, akaumwa sana, lakini uchawi wake ule haukumletea athari kiasi labda ukaathiri akili yake na nini, hapana, ila tu aliumwa sana. Sasa hata siku moja Mtume alipokuwa amelala, wakaja malaika wawili, na mmoja wao katika malaika wale wawili akauliza kumuuliza mwenziwe, malaika mwenzake, akasema, huyu mtume ana nini? Mbona anaonekana yuko serious sana, kama ni mgonjwa sana? Yule wa pili akajibu akamwambia, huyu amelogwa. Na kisha akaeleza kumueleza yule malaika mwenzake mpaka namna alivyologwa, na mwisho kabisa uchawi wake ulipohifadhiwa sehemu gani, akaueleza kila kitu. Lakini baada ya pale akaeleza tiba ya uchawi ule, tufanyaje au nini kifanyike ili mradi mtume aweze kupata tiba. Lakini kadhalika akasoma sura mbili hizi, na hii ndiyo sasa husemwa sababu ya kushuka kwa sura hizi, na sura hizi zimeteremka katika mji wa Madina. Lakini sababu ya kushuka kwa sura hizi ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kumwokoa mtume ili aondokane na uchawi uliokuwa umemwingia katika mwili wake. Hapo ndipo tukaweza kupata sura hizi kuteremshwa kwa ajili ya kwenda kumwokoa mtume katika uchawi huo. Sasa basi ni kwamba ukisoma katika fadhila za sura hizi, basi imesumuliwa na Abdullahi ibn Habib kuwa mtume amesema mwenyewe, mtume ameeleza kwamba Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahadu, pamoja na hii muaidhatain, yani Suratul Falaq pamoja na Suratul Nas, yani qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, sura hizi mbili pamoja na qul huwallahu sura ya tatu, basi mwenye kuzisoma asubuhi na jioni zinatosheleza kwa kila kitu. Na hadithi hii ni hadithi sahihi, ameipokea Ahmad na Tirmidhi. Ni hadithi sahihi kabisa kwamba hizi sura mbili zimeshuka kwa pamoja, lakini endapo mtu yoyote atakayezisoma sura hizi tatu kwa pamoja, basi Mungu atamtosheleza katika mambo yake mbalimbali mbali. Sasa endapo wewe utakuwa una uchawi, umepigwa uchawi, alafu huelewi uchawi huu umekujaje na nini cha kuweza kuondosha uchawi huu, basi sikiliza nini cha kufanya kuondosha uchawi huu. Kitakachokusaidia kuweza kuondosha madhila ya uchawi huu ni soma qul huwallahu ahad, soma qul a'udhu birabbil falaq, soma qul a'udhu birabbin nas. Sura hizi utazisoma katika maji. Jitahidi sura hizi uzisome katika maji, lakini maji yenyewe yawe ni maji ya kisima. Kwanza kabisa, kabla ya kuzisoma sura hizi, chukua sahani kubwa au chukua karatasi nyeupe, andika qul huwallahu ahad mpaka mwisho, andika qul a'udhu birabbil falaq mpaka mwisho, na uiandike qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho. Andika hizi sura tatu, kisha utamswalia Mtume kwa kuandika Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Hii nayo utaiandika pale chini yake. Kisha ukishamaliza dua hii, utakachokifanya ni kwamba baada ya kwisha kuwa umemaliza kuandika, utakachokifanya ni kwamba ndipo sasa utaisomea ile qul huwallahu ahad, utaisomea qul a'udhu birabbil falaq na utaisomea qul a'udhu birabbin nas. Lakini itapendeza zaidi na itafaa zaidi kama endapo hizi sura katika yale maji utasoma mara 21, yani qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha ukishamaliza hapo unapuliza yale maji fu, afu unasoma tena hivyo hivyo. Lakini pia kwenye qul a'udhu birabbil falaq utasoma na utapuliza mpaka zitimie 21, na kwenye qul a'udhu birabbin nas utasoma na utapuliza mpaka zitimie 21. Na ukipenda unaweza ukawa unazisoma zote tatu tatu, kisha ndo unapuliza. Yani utaanza hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hapo tunasema umeunganisha, alafu hapo unahesabu moja, unarudi tena nyuma, unasoma unasoma mpaka unamaliza nasi, unahesabu mbili. Kwa hiyo unapiga raundi 21. Ukishamaliza raundi 21, lakini kila ukihesabu moja unapuliza yale maji yako hu hu hu, unarudia tena unapuliza maji mpaka ukitimiza 21 zinakuwa zimekwisha kamilika. Hapo sasa maji yako hayo, kama utakuwa na maji ya Zamzam changanya kidogo, kama hauna haina shida. Ikiwezekana tia na maji yako ya marashi rozi, basi maji yako haya jipake mwili mzima pamoja na kunywa kidogo. Walillahi alhamdu, kama kulikuwa kuna uchawi katika mwili wako utakwenda kuondoka vizuri kabisa, kwa sababu hata katika zama za Mtume hizi ndizo sura mama zilizotumika katika kumnusuru mtume wetu Muhammad sallallahu wa alayhi wasallam. Kwa hiyo na wewe hebu zitumie hizi sura katika kutafuta nusra kwa lolote lile ambalo ulilofanyiwa katika mwili wako. Kwa uwezo wa Allah, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuondoshea madhila hayo, Mwenyezi Mungu atakwenda kukuondoshea matatizo hayo, zahma hizo Allah atakwenda kuziweka pembeni. Kwa hiyo insha Allah, ninachokuomba, hebu fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba unakwenda kuzitumia sura hizi ipasavyo, mambo yatakwenda kukaa safi na salama. Lakini mwisho kabisa, naomba nikwambie ya kwamba naomba wewe ambaye haujabonyeza alama ya kusubscribe uende ukasubscribe, ukalike na kucomment pamoja na kushare. Lakini pia vile vile tunaendelea kutangaza kwa wale wanaohitaji nusra ya ndoa, akiwa ni mwanamke au mwanamume, basi inshallah nusra zinapatikana kwa uwezo wa Allah. Naomba leo ni kuache na hayo. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Anko K. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Namba hizi unaweza ukatutafuta kwa njia za kawaida, lakini pia unaweza ukatutafuta kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia vile vile kwa yoyote yule ambaye biidhnillahi alkarim atakayekuwa anahitaji vile vitabu ambavyo muda sio mwingi tulikuwa tukivielezea katika kipindi cha nyuma, masiku machache nyuma, basi kwa uwezo wa Allah vitabu vile vinaweza vikapatikana wakati wowote kuanzia sasa. Vitabu vile utatumiwa kwa njia ya WhatsApp katika simu yako, lakini ni vitabu ambavyo vimekuwa vikifundisha majina ya Mwenyezi Mungu 99 pamoja na faida zake.
Vitabu ambavyo vimekuwa vikifundisha majina yale pamoja na faida yake na uzito wake na kila kitu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wakatuomba tuwafafanulie tumefanyaje kuweza kufafanua jina, faida yake ni nini na kitu gani, na ndipo hapo tunataka kuitoa ilmu hiyo. Lakini bila ya kusahau, usisahau kwamba tunakwenda kuanza darsa la kuchambua majina ya watu. Maana yake tutakuwa tunachambua majina japo matatu matatu kwa siku. Kila siku tutaweka utaratibu maalumu ya kuweza kulichambua jina lako. Tutakuwa tuna utaratibu maalumu ya kuweza kukuchambulia jina lako kwa uwezo wa Allah. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba we ambaye hauja subscribe, nenda ka subscribe. Namba zetu za simu tumekwisha toa. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.